Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo unajipatia taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24. Ikiwa tu umeweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu saa 24. Ikiwa ndo kwanza unaingia kwenye chaneli yetu, bonyeza hilo neno, unakuwa upitwi na matukio yetu. Mimi naitwa Kidi. Bana, unafahamu kwamba leo kulikuwa kuna mchezo kati ya Dodoma Jiji wakiwakaribisha wanyama. Hapa nazungumzia Simba Sports Club, ambapo mchezo umepigwa kuanzia majira ya saa 10 mpaka saa 12, ambapo mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuwafunga Dodoma Jiji kwa magoli 2-1. Unafahamu kwamba huu ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kufuatia kusimama kwa muda kupisha mashindano ambayo yalikuwa yakiendelea. Unafahamu kwamba kuna mashindano ya CHAN, Mapinduzi na kombe la Simba Super Cup. Sasa unafahamu kwamba kwenye mechi hii hapa, kama ulipata wasaa kuweza kutizama, kulikuwa kuna watu ambao waliweza kufanikiwa kupata magoli haya, ambapo goli la kwanza lilifungwa na Kagere dakika 29, pasi safi kutoka kwa Morrison akimpatia Kagere akaweza kufunga. Bao la pili likapatikana baada ya kufanyika sabu ya Dodoma Jiji na kuingia Mkandala akaweza kusawazisha, ikawa ni 1-1 dakika ya 35, ambapo dakika ya 66 Morrison akaandika bao la pili, bao ambalo lilifanikisha Simba kuweza kuchukua pointi 3 na kuwafanya kuweza kupanda kwenye msimamo wa ligi. Unafahamu kwamba msimamo wa ligi ulikuwa hivi hapo awali, ambapo top 4 ilikuwa ni hivi. Mtu wa nne alikuwa ni Biashara United akiwa na pointi zake 26, ambapo Azam FC akiwa na pointi 32, Mnyama Simba akiwa na pointi 35, huku Young African wakiongoza wakiwa na pointi 44. Sasa baada ya huu mchezo ambao ni kipolo, ambapo ni vipolo viwili vya Simba, anapanda baada ya kuweza kuwafunga Dodoma Jiji, anapanda kwa nafasi moja, anakuwa na alama 38, huku akimkimbilia Young African ambapo yeye ana pointi 44. Endapo Simba akiweza kufanikiwa kumfunga kwenye mechi ijayo Azam FC, basi atakuwa amezidiwa pointi 2 na Young African. Ikiwa watatoka suluhu, itakuwa ni advantage kwa Young African. Ikiwa atafungwa mnyama Simba na Azam, basi Azam watafanikiwa kupanda kwa alama 3 na kufanikiwa kulingana na kuweza kuzidiwa pointi kadhaa hapa na Simba. Bana, unafahamu kwamba